We mzungu,
Mimi Bongo Zozo.
ulisema yule mtoto wako wa kike anaitwa nani?
Ni Jessica.
Labda unaweza ukanipa sifa kidogo za Jessica?
Jessica ana heshima sana, heshima ya Kihehe.
Sasa mimi kaka mkubwa wa Tanzania nimempenda mtoto wako wa kike Jessica.
Yesu!
Sasa unashangaa nini?
Kwa sababu siwaamini nyie vijana wa Tanzania, yani mnaongea ujinga hali ya juu.
Kwa hiyo heshima ni nini? Labda unataka ili utuone kwamba Wabongo tunaheshima, mtoto wako tumtundike mimba akiwa nyumbani, sio?
Sema kawaida mimi na wablock tu nikiona mtu akishamtaja Jessica, block.
Usinitishie bwana kuniblock. Kwani mimi mwenyewe kukublock nashindwa? Ukiniblock na kufuata mpaka nyumbani, hilo ulielewa.
Wangoje basi, badala ya kukublock ni kuchambe, alafu usirudie tena.
Usiseme kwamba utanichamba. Wewe sema tutachambana. Na ujue kabisa kwamba hapa unaongea na Muha, mtu wa Kigoma. Mi ukinichamba ukanishinda, kumbuka upo kwenye nchi za watu. Usijishangae usirudi huko kwenu.
Una chat naye. Mimi sina shida akipata boyfriend akichat na mtu
Kuchat naye nilisha chat naye tayari.
tu, lakini sio kwa kupitia kwangu baba mzazi.
Eh, kupitia kwako mwenyewe. Sasa unashangaa nini?
Lakini shida sasa imeanza.
Kama unanikatalia, ninamfuata mwanao. Mimi namtundika mimba.
Yesu! Umeshaniuzi. Kila mtu ana upungufu wake, na mimi upungufu wangu, nina uchungu sana na mtoto wangu wa kike. Jessica anakuleta, ananitambulisha, anakutambulisha wewe.
Hayo ndo maneno. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nikisikie.
Unaleta posa, unaleta mahari.
Wewe, mimi sina posa, sina mahali.
Kama unavyonidharau mimi, eh?
Sasa iko hivi, mwanao ninamtundika mimba, na asili yetu sisi ya Wabongo, tukifika mahakamani na kukataa, tukifika tu mahakamani na kuuliza maswali, hivi mwanao nilimlazimisha kuja geto kwangu? Alijileta mwenyewe na komwe lake. Kwa hiyo sina kosa, hakimu ananiruhusu naenda zangu.
Hapo umeshaniuzi.
Kwa hiyo huku tunafanya kosa, tunapinga. Namfuata Jessica.
Yesu!